Shukuru viongozi wa kitaifa waliotutembelea jana hapa Yatta, viongozi wa Wiper, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi na Moses Wetangula Ford Kenya. Nawashukuru kwa yale waliotenda jana, na niulize watu wa eneo hili la kaunti ya Machakos, wakati umefika wa jamii hii wa region hii kukua kitu kimoja. Ni vizuri watu wakiwa united, watu wakiwa wameungana, kama tunaona mikoa mingine kama mkoa uliokuwa mkoa wa Kati, tuliona rais alienda pale, watu wakakusanya pamoja, wakaongea kwa sauti moja kama viongozi. Other than kuuliza watu wetu kumpigia Madam Agnes Kavindu kura katika huu uchaguzi unakuja, nauliza viongozi wa eneo hili ya Ukambani wote wa kisiasa hasa na viongozi wale wengine, ni vizuri kuungana ndio watu wawe wameungana, kwa sababu watu najua wameungana, lakini viongozi wengine wako na vyama ndogo ndogo wanakimbia kule. Ni vizuri tuungane, tukue kitu kimoja ndio tuweze kuendelea. Na jambo lingine ni ueleze wakaaji wenyeji wa Machakos, huu uchaguzi unaokuja si mchezo. Huu utapeana direction ya siasa za mwaka 2022. Kwa hivyo ni vizuri tusicheze na kura, ni vizuri tupige kura, ni vizuri tulinde wizi wa kura, kwa sababu tunajua baadhi ya watu tunaoshindana na wao tunawajua ni watu wa aina gani. Kwa hivyo tutaendelea kusema ya kwamba lazima kwanza IEBC wakuwa very impartial, ndio wananchi wapate ile kukuwe na value ya vote. Hatutaki mtu aende apige kura alafu matokeo inatokea ingine. Lazima waangalie na wale wanaenda kusimamia hizi kura. Mimi na walai ama nasisitiza wafanye haki na wafanye yale yanayotakikana.